Kila mtu duniani anaweza kuwa kitu.
Kabisa.
Hakuna mtu mwenye sasa ni bure. Kama bado uko hai, unaweza fanyika kitu maishani.
True.
Amen.
Kwa sababu mimi ni yule mtu ambaye nilikuwa ni kama nimesahaulika. Hata hakuna mtu angefikiria kitu kinaweza toka kwangu mimi. Mimi mwenyewe huwa naangalia picha zangu, naona hata sio kama hii sio yangu. Ni kwa sababu sikuwa mtu ambaye, kuna wakati nilikuwa nimepotea sana. Lakini maisha yangu haikuwa hivyo. Ilikuwa nzuri mwanzo. Manangu mamangu na babangu walinipeleka kanisani. Wote kwanza walikuwa walevi. Babangu ndiye alikuwa mlevi. Lakini baadaye walikuja kuokoka. Walipookoka tuliwafuata kanisani. Baada ya kuwafuata kanisani, nitasimulia kwa haraka leo, hatuna yule muda mrefu. Baadaye ndio nikatoka mimi kanisani baada ya kuwa mtu mkubwa. Nilipokuja Nairobi, nikaonja maisha tu Nairobi. Nilitoka nyumbani kwa sababu ya shida. Kule kwetu nyumbani kulikuwa watu tumefinyika, hakuna vyakula, hakuna nini. Nilikuwa ninafunga nguo na ile mkoto, nini, ile maganda ya mandizi. Naona hiyo kitu nilikuwa nafunga hivyo suruali isianguke. Nakumbuka nyanyangu ndiye alinipea pesa za kwenda. Unaona venye mtu ni mkubwa sasa nataka kwenda kutairi. Nilienda nikaongea na nyanyangu, nipe tu pesa ndio niende. Babangu hawange afford, nyanyangu akanisaidia na pahali kanyumba hivyo nikajengewa. Baada ya hiyo singekaa nyumbani sababu kulikuwa shida mingi sana. So nikatoka nikaja Nairobi ndio niweze kufanya kazi kama watu wengine. Nilipenda kusoma ndio nijipeleke shule na nini. And nilipokuja huku nikaanza kazi ya kuuza mboga, kila biashara yenye unaweza kutaja.
Umefanya.
Ndizi, kukatakata mihogo, kukatakata yams, kuuza terere, kuuza, kuvuta mkokoteni, Kubeba mizigo.
Yote.
Kama jana nimekumbushwa na mtu mwingine mahali ameniuliza, "Wewe ndiye yule mtu ulitudanganya Marigiti wewe?" Nikamuuliza kwa nini? Sababu unajua kule Marigiti, Wakulima Market, eh?
Yes.
Nilikuwa ninapewa tu kazi tu wa kuuza machungwa. So nikawa na machungwa, kuna wakati nakuanga kali sana. So mimi biashara yangu lazima ungekula hata ikiwa kali, lazima ungenunua. Sababu nilikuwa nikiona customer ninakata chungwa. Ninakula, ninasema ni tamu. Ni tamu. Nasema ukijaribu nikupee ufanye uso namna hii, sorry. Ufanye uso namna hii, wewe yangu hutakula. So ninauma na ninajifanya nimefurahia.
Weka sura mzuri.
Yes.
Oh, tamu sana.
Tamu sana. Na wewe wakati unapita unasema, "Na venye ana nini kali, wacha tununue hii." So nilikuwa saa hizo ni kazi nimepewa, ndio zangu zikinunuliwa, nitapata kulipwa vizuri.
Pesa nyingi sasa.
Yes, ndio hizo kazi nimefanya. Hiyo kazi ile mbaya sana nimefanya maishani ni hiyo ya kubeba mizigo. Maana ilikuwa ni kazi tunajaribu kuvutana na watu. Jamaa mmoja alikuwa anaitwa Bakari, ndiye alikuwa anapewa hiyo kazi sana huko Wakulima Market. Na nilisumbuka. Nakumbuka siku moja nilibebea mama moja sukuma, gunia ya sukuma. Akanilipa 5 shilling.
5 bob.
5 bob. Na kutoka wakati huo nilienda nyumbani. Mimi huo wakati nilikuwa natafuta pesa nipate 20 bob. Nikipata 20 bob, kulikuwa na githeri ilikuwa inauzwa pale Muthurwa. Wale ambao wananitazama wanajua, wale wanaweza kuwa wa area hiyo. Hiyo githeri kuna venye ilikuwa inafungwa na kikaratasi. Tulikuwa tunauziwa watu wote wa kubeba mizigo na machokora wote tunaenda Tunabeba hiyo githeri.
Na huko.
Lakini nilikuwa nasema nikikula tu nitaishi siku kama 4 kama sijakufa. So maisha yangu ilikuwa hivyo.
Ilikuwa ni kubambanya.
Yes. So baadaye ndio nikaenda mahali pale Eastleigh, pale Tiborwa Street. Hapo ndipo mimi nilifanya kila kitu kenye watu husema. Maana hapo ndipo niliishi, pakaanza kusemekana hapo mahali ati hapakuangi pazuri. Ati sasa watu wakipita hapo, kuna venye wanafinywa shingo, wakasema ati Eastleigh hapo ukipita hapakuangi pazuri. Sijui kwa nini watu walikuwa wanasema hivyo, lakini Nilipotoka walisema sasa siku hizi ni pazuri.
Na ilikuwa ukweli? So nishikanisha hapo.
Wakati ulikuwa hapo palikuwa pabaya sana.
Ndivyo yasemekanaga.
Lakini ulipotoka wakasema
sasa pamekuwa mazuri. Sijui kwa nini. Anasema ati watu hapo wananyang'anywa sijui nini, lakini tangu Njeru atoke.
Ai, kuko sawa.
Sasa hata wananiambia, "Hey, area yetu ishakuwa mzuri, unaweza rudi."
Pazuri sana.
Wao wenyewe. Mimi naambianga, hata juzi nimeambia mtu. Ukisikia mtu amekimbizwa, hata ni jana jana hivyo nilikuwa naongea na my wife.
Yes.
Namwambia ukisikia mwizi ameambiwa huyo mwizi, na wewe wacha kukimbiza. Huwezi jua hawa wengine wanasema mwizi mwizi, wanaweza kuwa wako tu kwa hapo kwa line. So wewe kaa tu kando, angalia, ama uhakikishe kwamba kuna askari ama mtu ambaye unajua. Yes. So palikuwa pazuri.
Yeah.
Kwa nini inasemekananga hivyo? Maana hapo Itiboroa Street nilienda nikawa na mtu ameshikana na watu, nikaanza kuoshea watu manguo hapo, nilikuwa naosha na sewage.
Sewage.
Kwa nini unasema kwa sauti?
Pole, pole, pole. Sewage.
Yes, hapo nawaoshea wananilipa. Juu yani wale watu ambao wanaleta, nilikuwa nimeandika Gacheru Super Dobi hapo Tiborua. Lakini sasa hiyo tulimaliza ya ukora ukora. Nilikuwa nimejenga kanyumba kama karatasi. Hapo nilikuwa naishi kwa kanyumba kama karatasi. Siku ingine nabadilisha, naweka yellow, green hivyo.
Unabadilisha colors.
Yes. Hapo hata kuna wakati watu walikuwa wananiita daktari.
Kwa nini tena?
Tu daktari tu juu ya kitu inaitwa, kuna tu vitu twingine nilikuwa nauza, inasemekananga ni dawa.
Oh.
Nini? Oh.
Lakini sio dawa. Hizo vitu ndizo pia nilikuwa natumia wakati huo. Wakati watu walisema, hizo vitu zilikuwa zinaniambia, zilikuwa zinanifanya nifanye vitu ambavyo havifai. Na hapo ndipo naweza kusema kwamba Mungu alinisaidia akanitoa. Maisha yangu ile inasemekananga baya ni hapo. Na watu wengi sana hata hufikiria kwamba bado Njeru hajabadilika. Kuna wakati naendanga ninasifu Mungu sana.
Hey.
Nina dance, ninazunguka.
Yako yote.
Ninaruka sana. Nikikumbuka kwenye Mungu amenitoa. Watu wanasema kuna kitu haijawahi isha kwa kichwa.
Unajua the last time walisikia ukisema ya kwamba ushaitembea uchi wakaona kama ni mchezo.
Yes, hapo hiyo siku nilikuwa nimekunywa kila kitu. Na sio mara moja. Kila kitu. Na kuna wakati mwingi sana hata hiyo kitu ilikuwa inaniambia nikiwa bila nguo, niko smart juu niko mdark, niko na suit.
Uko sawa.
Niko sawa. Kuna wakati mwingine pia nimechapwa hapo, nimechapwa pale garage Eastleigh na watu. Sijui venye ilifanyika, nikatolewa nguo zote.
Mob justice.
Mob justice nimechapwa mara mbili hapo. Hapo tu. Sasa hiyo siku nilikuwa nimechapwa, nikutolewa nguo zote, lakini bado nasikia haina shida.
Hata mkitoa.
Endeleeni.
Hata mkitoa ninaenda tu. Mpaka siku moja jamaa mmoja, my friend, anaitwa Wadhi. Wadhi hata nimeenda juzi kumuona. Hiyo picha nitaiweka kwa YouTube. My friend wa huko Kenyona. Akaniambia, "Hey, ulikuwa kama mchawi anatembea." Sababu ya venye nilikuwa sina nguo na ninapanda tu mchana bila kuogopa. Lakini ni kwa sababu ya ile vitu nilikuwa ninatumia.
Yeah. Uliwahi vuta bangi?
Ndio bangi naongea kuhusu.
Oh.
Ni venye siwezi kutaja. Mimi nakataa kuongea hiyo mambo sana. Kwa sababu sitaki mtu ajaribu. Mimi sikuvuta bangi kwa muda mrefu, lakini siku moja ilifanya nifanye vitu ambavyo ni mbaya. Mimi nilikwambia nilikuwa nasalimiwa. Nasalimiwa, "Njeru, habari." Hiyo bangi inashika hiyo salamu. Inangoja nitoke hapa, niende safari, ndo itaangusha. Nasikia, "Njeru, habari," nasema, "Mzuri sana." Lakini yule mtu amenisalimia, simuoni.
Hata alienda.
Alienda. Bangi ndio ilikuwa inaniambia, unataka, inanituma nikalime. Naenda kulimia mtu shamba. Nilikuwa nafanya hizo vibarua. Nalima, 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 nalima. Nikiona kule mbele hakufanani na nyuma, nasikia hapana, bangi ilikuwa inaniita wakini. Wakini ni kusema Rafiki.
rafiki. Yeah.
Ilikuwa inaniita rafiki, lakini iliniita hivyo kwa sababu ya mtu mwenye tulizoea kuvuta na yeye. Hiyo bangi ilikuwa nikifanya kitu tu hivi, nitazoea hivyo. So nikilimisha tu wakati niko karibu kulewa, wakati niko karibu kunilewesha, nilimishe tu hiyo jembe hivyo, nitakuwa na enjoy, ninalima, watu wakiniongelesha, "Njeru, kwani huchoki?" Nalima tu, nalima tu.
Kuna Energy.
Kwanza nikiangalia nyuma nione kuna tani rangi ingine na kule ninaenda.
Tunaanza fresh.
Naenda mbele. I wish Bwana ningeomba Roho Mtakatifu anijae hivyo, ya kwamba nikitazama kule ambapo nimefanya kazi ya Bwana, ile vitu nimefanya, naona nimebakisha, ninafanya tu hivyo kiroho. Nafikiri ndio Bwana Mungu aliniokoa.
Hai.
Hivyo ndivyo bangi ilikuwa inanifanyisha kitu. Siku moja Nimelewa na hiyo bangi.
Na ile ya kichwa.
Ninasalimiwa na mtu. Aliniuliza swali. "Hello."
Hello.
Na mimi akaniuliza, sijui ni watu waliniuliza kama nimewaona ama nini. Juu singependa aone moshi yenye iko kwa mdomo. Ndio nimevuta, nimefanya hivyo. So ameniuliza swali. Unajua kama bangi ingenilewesha nikifanya hivi, sitaweza kuweka huo mkono chini.
Utaendelea hivi.
Nitaenda hivi mpaka iniache. So ameniuliza swali huyo mtu. Nikasema, bahati mbaya, kumbe bangi ilikuwa ndio inashika. Nilijaribu kusimamisha kichwa mpaka na mikono. Najaribu kusimamisha kichwa. Najaribu kusimamisha kichwa, inasonga tu.
Peke yake.
Yes, nikaona hapa watu watajua NJERU THIGA, Njeru alikuwa ananiita Wakanyamu. Watajua Wakanyamu amevuta ile kitu. Nikajificha kwa shamba peke yangu ndio ningojee iishe.
Ulikuwa unajua itaisha tu.
Itaisha. Unajua sasa shida sio hata ulevi. Shida ni venye haisi. Kwa nini kichwa inaenda wewe? Inatembea kwa nini? Sisimame. So bado nikiwa nimejificha. Haisimami.
Yes.
So venye nilifanya, kwetu kuna migomba ya mandizi. Venye ona venye inachomokanga.
Yes.
Kama miwa. Inachomokanga hivi. Moja moja hivi, ingine hivi. Inakuwa hivi.
Yes.
So mimi ni bangi kaniambia, "Wakini, Wakini, weka kichwa katikati ya hizo migomba." So unaona hapa ndipo niliweka kichwa hivi. So haitembei, nasikia tu, lakini nasikia ikifanya hivi, lakini haitembei. Iko tu hivyo. Hiyo siku nilitoka wakati inini imeniacha. So inaendanga tu ikiacha, ikiacha mpaka sasa unakuwa uko sawa.
Yeah.
Mimi nimewahi mara mingi sana kucheka peke yangu. Hapo ndipo hata mamangu alianza kuongeleshwa na watu. Maana wakati MC kama venye saa hii mnacheka hapa, tunaenda mahali tu, MC amechekesha, anachekesha watu. Oh, mimi sicheki. Siwezi cheka saa hizo. Maana bangi ilikuwa inachukua kila kitu ya hiyo MC. So nikienda pahali, nikienda mingi, maybe niko kwa nyumba peke yangu, ama wakati mamangu ameniletea chakula hivyo, bwa! Ninacheka, nacheka, naenda nikicheka, nitacheka, nasikia hizo picha zinaletwa za watu wakicheka. Yaani hiyo kucheka pia naiona kwa anga venye iko.
Unacheka
Lakini wakati watu walikuwa wanacheka, ungecheka?
Hata sikuwa naona. Ni saa hizo niko nchi zingine. Niko nchi zingine. Sasa hapo ndipo nilianza kuambiwa sasa, wewe sasa kuna kitu inaendelea mbaya.
Ni serious.
Yes. Ilikuwa inaniamsha usiku. Amuka uko na njaa. Na inaniambia, "Wakini, rafiki, amka uko na njaa." So mimi nilikata miwa ya watu aje hapo kule kwetu. Na inanionyesha venye nitaka. Kuna jirani yetu hapo, saa hizi hata ninamwambianga pole sana, munene. Ni sub chief. Mbwa zake zilikuwa zinatoshana hivi. Na mimi nashangaa, si Mungu ameniokoa mbaya. Naenda huko na msumeno ule wa kukata. Unaona msumeno wa kukata kofi?
Mbao.
Ile ule msumeno, ama uwe wa mbao. Nakata miwa, nakata, nakata.
Nabeba miwa kama nne, naenda kwa mto usiku, ninakaa huko kwa mto kitu saa 8 usiku.
Guy.
Niko huko kama ninakula miwa. Sasa usiku, asubuhi ndio tutapata nini imejaa hivyo. My sisters walinihurumia sana kuniombea. Hizo mambo ni zile ambazo nimepitishiwa, lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi wa Mungu mmoja ambaye naheshimu sana, anaitwa Karuga.
Amen.
Huyo ndiye aliona kwamba mimi nitakufa. Yeye ndiye alinianza kuninunulia. Naona ananiletea maziwa. Lakini kumbe bereni hata yeye alikuwa mtu wa hizo vitu nafikiri. Maana nao anakuja ananipatia maziwa na mkate kwa duka yake. Nikifanya tu vituko kule Tiboroa, yeye ananiletea, ananipatia maziwa na mkate. Akaenda akinisaidia akinisaidia mpaka siku moja nikiwa mlevi sana. Akaniombea. Aliponiombea, huyo ndiye alinionyesha wokovu wa lazima, wokovu wa kufunga na kuomba. Huyo ndiye alinionyesha sasa kukufa. Kwanza wakati nimeokoka, mimi nilikuwa nimefungishwa fasting ya 4 days na yeye. Nilikuwa nauliza hizo 4 days zitaisha lini? Siku ya mwisho, maana tulikuwa tunamaliza 6, nilikuwa naangalia saa imebakisha sasa, imebakisha 4 hours nikule, 3 hours nikule, 2 1, kama venye Didia anatuongozaga huku our producer, unasema 2 1, sasa you are set bio. Nakuwa nimesema kule kwa hoteli chapati mbili na ng'ombe. Ng'ombe ni cabbage kama iko nimewekwa tu nyama tuwili, ndio ng'ombe chapati. So ninaenda hapo nikararua. So ninaambia wale ambao munafunga na kuomba, msifungue hivyo. Fungua polepole. Mimi karibu nikufe hiyo siku.
Yeah, inaweza kukumaliza.
Yes, so unafungua pole pole. Maisha yangu imekuwa hivyo.
So huyu mchungaji ndiye alikuja akaanza kukuongelesha and finally ukaenda polepole sasa ukitoka kwa hayo maisha ya
Yes, sasa nikaokoka, sasa nikaingia katika hii mambo ya huduma. Yes.
Now, let's talk about uimbaji. After umeokoka, uimbaji umekujia wapi hapo?
Baada ya kuokoka nilipenda huyo pasta sana. Alipokuwa anafanya harusi, alikuwa kijana tu. Alipokuwa anafanya harusi, nikatunga wimbo wa kwanza, nikamwandikia wimbo wa harusi. Mbeleni nilikuwa naandika nyimbo, mimi nilikuwa nimeimba nyimbo paka za secular. Nimeandika, nimeimba sana. Kwanza hizo za secular nilikuwa nina dance kwa mto nikiwa bila nguo ya mtu, nikishavuruta ile kitu, ile bangi, na dance sana sana, watu walipenda sana wakanyamu. So baadaye nimeokoka, nimeandika wimbo wa kwanza wake, alafu ukapendwa sana. Na pia baada ya hiyo nikaendelea katika uimbaji, akanionyesha kuimba pale mbele ya church. So ninakata, kuna process hapo mingi sana ndio nianze paka kuimba praise and worship kwa church. Nikaanguka chini sasa ya mchungaji, a lady mwenye sasa alinisaidia maisha yangu, na ndio maana kuna wimbo ninauimbanga nasema, kuna mchungaji alikuwa ananihubiria, aliniambia, kuna nyimbo nimeandika na taja huyo mchungaji. Kikikuyu kwa wale ambao wataelewa inasema, he muhunjia wanjĩraga mũrũ tiga gũteng'erera maũndũ eterera Ngai. Kuna mchungaji aliniambia, ndugu, wacha haraka ya mambo, mgoje Bwana. Sawa?
Yes.
Huyo mchungaji sasa ndio nilianguka mikononi mwake. Nikiwa sasa baada ya kutrainiwa na huyu, maana huyu bado hakuwa pasta. Alikuwa tu ndugu, ndugu serious katika Bwana. So huyu mchungaji aliponishika, a lady anaitwa Pastor Wanyiri, ndio alinisaidia, ananiambia, ndugu, vumilia. Nikaiba pale mbele, ananiambia, ndugu, wewe utakuja kuwa mwimbaji.
Hai.
Hivyo tu ananiambia, nikaona watu watu wanaoa na kuoana, naona mimi nitachelewa sana. Nafikiri nichukue dada na huko, ndio maneno ananiambia wacha haraka.
Wacha mbio.
Ngoja Bwana, kuna wakati Mungu atakubariki na ua lako.
Tulia.
Alikuwa anasema maua. Hivyo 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 tu. Nikawa siku moja tumeenda kumtafutia studio huyo mchungaji, yeye, me and my brother, anajulikana sana, anaitwa Mashawa Kamukoji. So nikafikiria ni vizuri tuende yeye mchungaji akatutuma tuende tumtafutie studio. Alikuwa anataka kurecord. So mimi kama ndugu mzuri si nimeenda.
Umemtafutia?
Nilipoona studio ndio hii, ile microphone hii nayo ni hii, nikafikiria wacha ni jaribu hata mimi kuna nyimbo ninaandikanga kidogo kidogo, wacha ni jaribu kidogo.
Inakaa vizuri.
Ndio nikalipa deposit na huyo ndugu akanishika mkono. Nikaandika wimbo wa kwanza, nikaweka huu wimbo wa yule wa harusi sasa. Lakini saa hizo ndio kulikuwa na mwimbaji anaitwa Philip Kimani. Philip Kimani ni mwimbaji ameimba Abba, Abba, Abba. Huyo nimefuata yeye sana kimaisha. So yeye nilimtamani na niliona venye alikuwa hit nyimbo zake zote. Nikauliza kwa nini amehit? Si niimbe hata mimi yangu hivyo ndo ihit.
Ishike.
So mimi katika nyimbo zake hiyo hiyo ya Abba nikajua imehit kwa sababu ya kuita Mungu jina special. Abba, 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 Abba. So nikaona kwa nini mimi nisitafute Mungu nimuite na mimi kijina kitatisha dunia, ndio na yangu ifanye nini?
Ishike.
Ihit. Wacha nikwambia nikudurusu maandiko, nikatafuta kwa Bible, nikatafuta bahati ile ya Mungu ama kwa sijui kama ni maombi ama nini, nikapata Psalm 68 verse 4. Watu wanasemanga imeandikwa Jah is his name. Nikasema kumbe Mungu anaitangwa Jah, na sisi tunasemanga marasta wamekosa. Hey, hey, hey. Nikikumbuka bereni niliokoka nikiwa na dread.
Ulikuwa umelea mpaka dread?
Nilikuwa nazo, hata picha hizo niko nazo kwa mitandao. So nikasema nitaanza na hii.
Ja.
So, Kikuyu kusema ja unaita Jahu.
Jahu.
Nikasema si Philip ametaja Abba, Abba, Abba akahit.
Abba.
Na mimi nikakuja Jahu, Jahu, Jahu. Na nikatokezea nayo ikaiandika hapo kwa maneno makubwa. Na nikapigwa picha, nikaangalia venye amepigwa picha kama amefanya hivi.
Wewe pia nawe.
Amefanya hivyo kwa CD yake. Sijui kwa nini waimbaji wote wanapiga kwa hivyo siku hizo. Na mimi nikaenda studio.
Wewe pia.
Nikaona imeandikwa pale juu Abba.
We naye.
Na mimi nikaenda Jahu. Nikaambia mtu wa kutengeneza makaratasi uniandikie vizuri Jahu.
Nataka hivi.
So niko hivi Jahu NJERU THIGA pale chini na nikaandika My Lord J Production. Hata sijui hiyo ni nini. My friend anaitwa Paul Waiganjo.
Yes.
My friend Paul Waiganjo. Akisoma hiyo kitu hata saa hii huyo ndugu anachekanga sana. Ati My Lord J Production. So baadaye nikaandika wimbo huo na nikaenda Jahu, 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 Jahu. Tune tu ya Amba. Hiyo Ni jina tu.
Umebadilisha tu jina.
Jahu, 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 Jahu. Huyu mtu mwenye, na nikatafuta mwenye amechezea Philip Kimani, nikaenda hiyo studio.
Ai, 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 ai.
Yes. Lazima ningeenda hiyo ndio yangu hit kama yake. So akacheza, akaniambia change kidogo, unaimba kama ile ya Philip Kimani. Nikamwambia nita change tune lakini lazima nitaje hivyo mara kadhaa. So nikachange Jahu, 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 Jahu. Tunagojeaga ihite. Ihit.
Ilishika?
Tunangoja.
Oh, bado tunangoja.
Tunangoja. Tunangojea.
Itafika.
Wakati wa Bwana utafika.
Sasa
So iko tu hapo.
Lakini my wife anaipenda, hata watu wengine wasipoipenda. My wife unaona, My wife anaipenda sana, naona anawekea watoto.
At least anaipenda.
Tungoje.
Anawaambia sasa, angalia je, your dad akiwa na koti kubwa. Nawaambia hata ukiangalia hiyo song, Philip Kimani amemalizia na kuswing kamguu hivi.
Wewe nani?
Aba, mimi ndivyo nilifanya, hata kudance nikaweka kamguu.
Ilikuwa hivyo.
Ukiangalia hiyo hata koti vyenye Philip alivaa suti, nimevaa tu hivyo.
Inapelekana.
So itakuwa tu siku moja kama hapa, ndivyo nimekuwa nikiamini, lakini tunaona ni kama tutaongeza maombi kidogo, ama mnaona namna gani?
Haijakuwa.
Itabidi tu reinforce.
Philip aliwahi jua?
Philip ndiye amenilea. Philip hata mimi nafikiri Kujuana, watu wengi wananijua kwamba mimi nimekuwa katika huduma ya MBCI.
Kwa hivyo ukifanya hivi Philip anaona tu.
Philip Kimani ndiye ameni introduce, ndiye alinileta hata MBCI.
Interview,
Kwa hivyo he has been a good dad. Katika mambo mingi, hata mambo zenye hizo sasa zenye nilikuwa nifanye mbaya, ananiambia mtu afanyangi hivyo. Yes, na nimetumika katika duka zake na katika huduma yake pia hivyo nahusika sana hata saa hii. Hata saa hii in case Philip akuwe na jambo ataniuliza. Na mimi niko haraka sana kumjibu kwa sababu najua ni kenye ninaangalia katika.
Na kuna umuhimu wa kuwa na mtu kama huyo kwa maisha yako, si ndio?
Yes, very important. Kwa sababu yeye ni mtu ambaye, yes, anapenda Mungu.
Sasa
So unatembea na yeye.
Yes, sana sana sana.
Kuna wimbo huu wa wenye tulikuwa tumecheza hapo, Tituhu. Tituhu. Na nilikuwa mpaka ninaangalia hivi hata viewership yake vile ambavyo imeonwa sana na watu, kwa sababu I think it's around 3 point something million. Na ni wimbo ambao umekuwa ukiimbwa mpaka na watu ambao hata hawaelewi hii lugha ya Kikuyu.
Lugha ya
Unaenda tu mahali unapata tu mtu Ukimuuliza,
Mtu ameiweka.
Hata wazungu natumiwa picha zao wakiimba.
watu wanaimba mpaka majuu niliona. Huo wimbo, hebu tell us about that song.
Nataka niseme kitu ambacho sitakiweka wazi kabisa, lakini mimi najua kuna nguvu katika maombi.
Amen.
Nimeombewa sana na mamangu tangu alipoona kwamba nimeanza kuwa hivyo na niko karibu kuwa wazimu. Maana kusema ukweli ni kama nilikuwa mtu mwenda wazimu.
Hiyo, yeah. Hiyo ni mwenda wazimu.
Venye hatuwezi kusema vitu mingi. Nimekuambia mob justice, nimeibia mtu vitu zake bila kujua ninaimba. Kama siku moja mzigo mwingine unawekwa Kamukunji, mimi niko na kamzigo kadogo wa huyu mtu ulikuwa mkubwa, hata alikuwa anapelekea watoto vitu shuleni.
Oh, yeah.
Lakini bangi ilifanya nichukue, tulipoweka mizigo pamoja, mimi nilichukua wa huyo mtu mzigo kikubwa na nikaenda. Anyway, hatutaongea hivyo maana nilijipata kwa shida sana.
Yeah. Juu hata kuna wakati ulikuwa umeandikwa mahali sijui ni kwa hoteli, alafu ilikuwa ni duka ama ni hoteli?
Alafu Nifikiri nimefanya ilikuwa maybe wakati huo wenye nilikuwa Kamukunji. Na kuna vitu mingi sana nimefanya, hata zingine
Mpaka ukakuwa fundi.
Daktari si fundi.
Huyu Ati
Hakuna kitu, hakuna kitu Hakuna kitu sijakuwa.
Iko yako.
Unaona, uwezi mimi naweza kuwasimulia kwamba nimeenda pahali naulizwa utakuwa hii, unaweza hii, unaweza kujenga na bao, lakini mimi ya tafadhali, mimi kuna watu wengine, mtu mwingine anaulizwa unaweza anasema paka anaweza kutibu ng'ombe. Sio huyo, sio mimi. Tutaongea mambo hizo baadaye. So nilikuwa wapi?
Hapo kwa mama akaona vile ambavyo sana.
Akatuombea Akawa mtu ananionyesha kuomba. So hiyo stori zote nimeshikana na mtumishi wa Mungu Karoga. Amenionyesha kuomba fasting. Nikaacha na fasting, nimeanguka kwa Pastor Wanyiri. Fasting tunaomba. Arboretum ni kama nyumbani. Kataroni tunaenda. Saa hizo hakukuwa na Heaven's Gate. So tulikuwa tunaenda hizo milima. Fasting, fasting. So baadaye nimekuja katika kujua Mungu sana wakati nilijoin MBCI. Nimefunga ile maombi ya kukufa. Ya sasa mwisho hauna kitu. Nakumbuka Mungu alinipatia wimbo ambao ulipendwa sana, ulikuwa unaitwa Calvary.
Ah, yes.
Calvary. Na wimbo huo ulikuwa unaongea sababu ya Yesu kufa msalabani. Mungu Pitishia ile sasa apostle anasemanga agri process. Maana nakumbuka nilikuwa naimba wimbo huo, CD zinanunuliwa, lakini nasikia msukumo nisibebe kitu, nisikule kitu.
Zote. Haya.
Wimbo huo pahali popote, hata wapi, labda watu hawajawahi jua kwa nini ninapeana CD kwa church fulani. CD zinauzwa hizo siku, lakini nakosa kuchukua hiyo pesa. Nilikuwa nashindwa kuchukua, nasema ipeanwe huko kwa church. Na nilikaa hivyo, hiyo tulikuwa na maagano kwamba hiyo CD sitaikula. Nikaimba wimbo ukajulikana, lakini sikukula pesa yake. Hapana, sikukula. CD zote zenye ziliuzwa nilipeana. Na haikuwa kitu rahisi.
Hiyo ni ngumu.
Baadaye ndio sasa nimeimba Titoho. Na Titoho Mungu akanikumbuka. Mungu naweza kusema ameniangalia kwa jicho lile la rehema. So ninaweza kusema kwamba sababu kubwa ya kuimba wimbo huo ni kufunga na kuomba. Unaweza kuwa uko hapo, maybe unaomba leo, unaomba, unaona kana kwamba maombi yako ni kama haisikiki. Unajua maombi inakuanga mbegu. Kile ambacho saa hii unaomba sio kinaweza kosa kuwa saa hizi. Na ni inafanyikanga hivyo. Yale maombi tunaomba kama kanisa saa hii sio ya saa hii, ni ya kesho. Kile leo tunaishi kwa sababu ya neema ya maombi ya jana. Ndio maana usione kile ambacho unaomba kama kinapotea. Maana wimbo Titoho umejulikana kwa sababu ya maombi ya hizo siku. Hizo siku. Maana ni kama ningepitia shida zenye nimepitia kimaisha. Hakuna yale mambo watu husema ni mazito, nimeyapitia.
Yote.
Vitu zangu zimechukuliwa, nimechotwa, nimefungiwa nyumba, nimekuwa na mgonjwa. Yani namwangalia nashindwa nitafanya nini, sina hivyo vitu ngumu ngumu.
Oh, yes.
Nimepitia kimaisha. Lakini magoti, magoti, kuna suluhisho la maisha.
Amen.
Nakumbuka siku moja kuna wakati nilikuwa ninaomba, kwa sababu nilikuwa nasikia nikiomba hapo hakunanga mwisho. Naenda kwa kona, ninalia, naona kama kuna miji ninaona kule mbele. Ni kama kule mbele kumefunguka milango kule mbele, wakati nimepiga magoti kama nimefunga macho. Lakini huku nyuma kuna vitu zinanudunga. Nimeacha mambo magumu sana. Nimeacha mamangu, babangu, wazazi wangu wakiwa bado wanakuliwa na chawa nyumbani. Sisi kwetu tumekula chawa. Unaona ile kumauma chawa hivi kwa nguo. Ile unaua chawa na mdomo dozishe. Shida hiyo. Sisi ile shida ya tulikuwa tunaambiwa kwetu ati thina wako huhaga miruri. Hiyo ni kusema shida ya kwao hupiga binja. Yeah. So hiyo nikikumbuka kwamba bado wanakula hiyo chawa, bado kale ka mattress wanalalia, nikikumbuka hizo vitu bado ninaenda kwa magoti. Ninaenda tena. Na hizo mambo hazikumalizwa na uimbaji. Wacha niwaambie, kuna mtu ananiona anasema nataka niwe muimbaji ndio nimalize shida.
Ndio sasa nimalize shida.
Haikumalizwa na uimbaji. Nimeimba Titoho. Mimi wacha nikuambie my brother. Nimeimba kabla niimbe, nilipoimba Titoho nilikosa namna. Nilirudi nyumbani. Nimeimba wimbo huo, sina fedha. Wimbo huo ulikaa miaka miwili ukiwa inaitwa lyrical video. Sina pesa za kutoa. Na ni kama mbingu imefunga, maana mtu ananiuliza, NJERU THIGA unakosa pesa aje?
Ala?
How?
Wacha nikuambie, watu wanaweza kukuona hapa kwa TV, lakini kumbe kuna kitu unapitia. Wao wanaona kwamba wewe unafaa kuwa na pesa.
I agree.
Uko sawa kabisa.
Lakini kumbe ukitoka hapa kuna venye unaenda kulia.
There are battles you're fighting, yeah.
Lakini wale wanakukopa, wanakuambia nisaidie, nitumie, kwa sababu walikuona hapa.
Nitumie.
Na mimi nauliza, pesa kuapia kwa TV, pesa yake inatoka wapi? Kwani niite ni nini hiyo?
Unakuja ile ka kitu maybe utapata mwisho wa mwezi. Hakuna pesa ingine. Ukienda useme ati uitwe mgeni wa heshima, wapi? Sasa mimi ni Njeru, sijaajiriwa.
Yes.
Nimeimba Tito, nimeimba Tito, nimerudi nyumbani miezi nikiwa na my wife na watoto. Watu wananiambia, "Wewe mwanaume mjinga." Walikuwa wananiambia hivyo. "Wewe ni mwanaume mjinga. Unawezaje kurudi nyumbani?" Lakini nitafanya aje? Nyumba imefungwa.
Hakuna namna ingine.
Nyumba imefungwa. Na mimi ni mwimbaji mkubwa na ninahubiri anointing inashuka na ninaombea wengine wanatajirika. Mpaka nimesaidia watu wengi sana, Kamukunji wananijua. Lakini mimi mpaka nimaliziwe vizuri kufinywa. Zabibu ndio itoe ile divai mzuri, lazima ikubali kufinywa. So nilifinywa kabisa. Najaribu kuona kuna kitu, na watu wananiambia ungefanya hivi, si muniambie. Hata saa hii kama uko hapo, we unaona nikifanya kitu fulani nitatajirika, wacha kusema alikuwa angefanya, niambie saa hii.
Nifanye.
Njeru, nifanye hivyo ndio nitajirike. Wacha kuongea na huko. Nishauri, niambie direct. Unajua kuna watu wanasemanga ati unaona Kamiti, unaona wako tu pale kwa mitambo na hawezi kutusaidia. Tuambie unataka tukusaidie vipi? Kama unaona tunaweza, tutakusaidia.
Yeah.
Wacha kuongea na huko. Maana kama ninaweza hiyo, mimi nitakusaidia.
Huwezi Kataa.
nitakusaidia. Lakini kama siwezi, siwezi. Kama mtu saa hii nitapeana namba yangu ya simu, amengoja saa hii nipeane. Halo, halo. Sisi tunataka utusaidie. Kama mtu mwingine aliniambia ati ukuta yake ya fence ya mawe imeanguka. Kama saa hii kuna mvua inanyesha, ati ukuta wangu umeanguka, nisaidie. Haki mimi nasema sijajenga. Lakini hiyo ndio, okay, sikuwa niende huko kwote.
Yes.
Nataka kusema aje, shida bado tulikuwa nazo kule nyumbani.
Yes.
Nikikumbuka hizo shida, singeamka kuomba. Nimeomba. Unaona hapo huko, wewe mtazamaji, ukiomba saa hii, nakuambia mbingu kuna mahali itakufungulia kule mbele.
Amen.
Mwisho unakuanga huko nyuma, zile vitu umeacha, zile hizo mashida, hicho kilio umeacha nyumbani, hiyo shida ndio iko huko. Lakini kama utapiga magoti, ufumba macho, angalia Yesu, kuna milango kule mbele.
That is true.
Unaona, usikufe katika shida.
Yes.
Afadhali kukufa katika maombi.
Oh.
Nilienda mlimani sana, ati wacha, ati at least watu walikuwa wananiambia nijiue. Nikasema, "Tafadhali nikufe kwa mlima." Tena naambianga watu hivyo, the best way ya kujiua, badala ya kukufa huko, enda uombe Mungu. Mwambie, "Nichukue sasa.
Lia yako yote.
Nimekuja." Hiyo ni mzuri. Na unaona hiyo ukisema wakati utafunga sasa uambie Mungu, "Nichukue."
Bas.
Hapo Mungu anaonanga sasa umefika mwisho.
Sasa
hapo ndipo
mwisho wako,
atakutengeneza from there.
Anakuinua.
Mwanzo wake.
Hivyo ndivyo imefanyika. Ndio maana baada ya kufunga hivyo, Mungu akanisaidia, nikaanza kuona mambo ikifanyika. Mimi siimbangi nyimbo kwa sababu hicho kitu kimefanyika, isipokuwa saa testimony.
Yes.
Niliimba wimbo huo nikisema, najua tu hii kuomba ninaomba, sio bure kuomba. Wimbo huo uko na mambo ninaweza kuambia yenye hata nyinyi hamuelewi. Watu huwa hawaelewi kwa nini nimesema Jambres and Jannes rose against Moses. Watu hawaelewi kwa nini nasema hivyo.
Yes.
Lakini huko katikati, Jambres and Jannes walikuwa wachawi, walimuinukia Musa. Wimbo huo uko na mambo mengi tunaweza kusema. Lakini nasema hata baada ya hiyo, tunashukuru Mungu alitufundisha kusema, "Baba wetu uliye mbinguni."
Amen.
Kumwita Mungu nakuambia ni utajiri.
True.
Nimeenda pale wakati tulikuwa tunafungua, tulikuwa tuna launch Kingdom City. Nikasema kitu ambacho niliona watu wengine hawaelewi. Nikasema maombi yana pesa. Maombi ina utajiri. Kuinvest kwa maombi, unatajirika. Wacha nikwambie.
Investment kubwa sana.
Yes, yes. Maana kama mimi ningejua, mimi, ayeyeye, ninasikianga vile apostle anasemanga, ninaweza kutoka mimi, niache kila kitu, niende nikamtafute Mungu. Kumtafuta Mungu ni utajiri mkubwa ambao, ndugu na dada yangu, utapata baadaye. Na nilikuwa nimesema sio kwa sababu ya uimbaji.
Nikasema sio uimbaji umenipea kitu. Mimi uimbaji haukunipea kitu. Mungu alikuja na njia zenye saa baadaye nitazisema. Lakini sio ati ni uimbaji. Uimbaji ni kitu imekuja baadaye. Uimbaji ulikuwa umekuja kitambo. Nilianza uimbaji 2006.
We.
Na nimeishi mimi mnaweza kusema wakati ambapo nimenunua gari ya kwanza yangu ni 2022.
16 years ago.
Ni this year. Hii, mimi sijawahi ati nimepata pesa ya kuwa na gari. Lakini sijawahi kwenda miguu. Nimekuwa na muujiza. Nakaa watu wananiona nimedrive. Hata wewe hakuna wakati uliona bila kudrive. Lakini sio mimi, Mungu anapigiwa simu na watumishi wa Mungu. "Hello do brother, kuna gari iko hapa, uwe sasa unapeleka hii."
Haya.
Ai.
Naweza kusimulia mambo ya maombi mengi sana kama tungekuwa tuna time. Niwaambie venye fasting imenisaidia na hivyo Ndio maana nilisema sio mimi nimesimamisha bank juu sahi siogopi for 5 good years.
Kuna nguvu.
Nimechukua gari na mtu, sasa sina pesa ya kulipa hiyo gari. Lakini nikaambia Mungu, nilisikia siku moja apostle ameomba ati Mungu, zile vitu ambazo ni zako, si unipatie, nitakurudishia ukitaka. Mimi niliomba hiyo. Mimi Mungu nipe gari moja yako, wakati utaitaka Nitakurudishia.
Nitakurudishia tu.
Mimi nimekuwa, watu wengi wamekuwa na gari karaktis kadogo. Nikalikuwa ka Mungu. Nilikuwa napeleka tu juu kalikuwa kana story fulani hapa ya benki. Benki ikasahau for 5 good years.
Ai.
Yes, ilikuwa ya Mungu. Kwani mnataka kusema mimi nimeiba? Ilikuwa ya Mungu.
Hapana, ilikuwa ya
Nikaambia Mungu, wewe hizi vitu ni zako, za benki ni zako. Wewe Mungu shikilia tu, wakati utaitaka
Nitakurudishia.
Nitakurudishia.
Nitakurudishia. Na mimi nitaitumia vizuri. Hiyo gari niliangalia vizuri, nikaitumia vizuri, ni ya kukutumikia. Naenda maombi na gari, nikakaa nayo, ninapigiwa simu na benki, ninasema mkitaka gari iko tu hapa, mtachukua tu. Ilikaa miaka 5 bila kulipwa na loan, mpaka wakati Mungu mtumishi wa Mungu akaja kwetu kanisani, akaniambia Mungu ameninenea, kuna kitu ya Mungu uko nacho.
Five.
Rudisha.
Na Mungu anataka.
Ai, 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 ai,
Yes.
Confirmation.
Yes. Na mimi na huyo akathibitisha akasema, na nikiangalia na akaniuliza, ile gari unakuanga nayo inakuanga ya bank? Nikamwambia ndio. Wakati utapigiwa simu usiwe na shida.
Wapi?
Mungu anakupea yako. So baada ya kufanya hivyo ndio Mungu alikuja.
Hai.
Yes. Yani naweza kusema mambo mingi ya maombi. Kwa hivyo ndio maana nimesema sio bure kupiga magoti na kufanya nini?
Na kuomba.
Kuomba.
Hebu tufanyie hiyo chorus ya hiyo song.
Ĩrwambagia atĩa Ngai?
Rĩrĩa wanyonirie.
Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, ti tũhũ gũturagia ndu ngeta na igũrũ, ti tũhũ gũturagia ndu ngathaitha Ngai. Wakati ulinionyesha kuomba nilifurahi, nilipojua kuleta haja yangu kwako. Mbinguni kunaye Mungu husikia maombi, sio bure kupiga magoti kuitana mbinguni, sio bure kupiga magoti na kumsihi Bwana.
Yeah. That is the correct interpretation of that song. Sasa si umeelewa?
At least nimepata.
Yes, sasa.
Nimeelewa vizuri.
There's another song that you sang.
Yes.
Na huo wimbo pia unaweza ukaguzia kidogo kabla tumalize, manake pia najua muda umekwenda. Gwaku tutikauma, kwako hatutatoka. Kuna mahali umetaja ukasema Mungu wakati ambapo amemuinua mtu, alafu huyo mtu anakuja anamwacha Mungu, hilo ni jambo ambalo huwa linamhuzunisha. Briefly, can you mention about that song as well?
Mungu hujuta, ni kujuta. Anasema, "I wish, I wish sikuinua huyu mtu." Na wakati Mungu amejuta, ni mbaya sana.
Shida kwako.
Ni mbaya. Juu alipojuta juu ya Saul, haikuenda vizuri. So niliimba wimbo huo, mimi nilikuwa mimi katika hizo shida zangu ndio niliimba wimbo huo. Nikaona venye Tunakosa pesa? Kwa nini tunasumbuka hivi? Me and my brother anaitwa Kinyua Wairatu. Tunaulizana kwa nini tunasumbuka hivi? Hatuna hata ndururu. Kwani tulifanya Mungu nini?
Hakuna pesa.
Tukasema na Kinyua, labda Mungu anaangalia akina fulani wenye wanafanyanga, anakosa kutuinua akiwaangalia.
Akidhani pia si ni kama wao.
Yes. Mimi sikuwa na pesa. Kinyua ndiye alikuwa at least anakusanya tupesa tupesa kidogo. Akanitolea 4000 hapa. Akaniambia, "Shika hii pesa. Nimekutuma kwa Mungu. Uende umwambie aache kuwa na shida na sisi wawili. Kwa nini anatuonea sisi hata akitubariki, mwambie, ende umwambie hatutoki kwake. Ende umwambie na wimbo."
Bas.
Siku hiyo Kinyua akinipatia hiyo pesa, tulikuwa tumebebwa na bodaboda huko Murang'a. Tulishikana mikono. Ukisikia wimbo huo unasema, "Nikasikia wazee wawili wakilia." Ni mimi na Kinyua. So that is composition yenye una ni art. Nilienda nikasikia wazee wawili wakifanya nini?
Wakilia.
Wakilia. Wakashikana mikono. Yes, mimi na Kinyua tukashikana mikono, tukapiga magoti. Ni kama tunamtetesha Mungu. Nitamegutetia Ngai kama wanatetesha Mungu. Wakasema, "Sisi hatutoki kwako, sisi hatutoki kwako, sisi tu wako milele."
Yes.
Baba, acha kuona kama ukitubariki, itafika mahali tukuache.
Ai, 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 ai.
So ikawa kama maagano.
Hebu fanya na Kisapere. Hebu fanya na Kikuyu ati Kisapere. Hebu fanya na Kikuyu. Sijui hiyo jina. Kuna mtu alinifunza hiyo Sheng. Haya.
Sheng, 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 nini nafaa ikuwa hivyo?
Twende.
Juu ya wale wanatazama wakiwa nyumbani.
Yes.
Yes.
So,
Fanya na Kikuyu. That song mpaka hapo kwa chorus.
Twathiĩte kĩrĩma-inĩ rĩrĩa twahingũraga tũnyitanĩte moko, ngĩigua athuri erĩ makĩrĩra, ngĩona maturia maru na kĩgirĩko kĩingĩ, mena ruo rwa ngoro ta megũtetia Ngai makiuga, "Ithuĩ tũtirauma gwaku, ithuĩ tũtikauma gwaku, ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Ngai ndũkae kuona hihi watũrathima, ũtwaramĩrie mĩhaka ta gũgoka ũndũ tũgũtige." Yeah.
Wow.
Nĩ wĩriraga mũno wambararĩtie mũndũ kuma ũhũthũ-inĩ wake, atherema mũno akagana. Tiga gũtũhanania na imaramari cia andũ arĩa mahana Saũlũ, thikĩrĩria mĩhĩtwa itũ. Unasikia?
Yeah.
Hizo vitu zote ni kama tunaagana na Mungu, tunajua wewe husikia vibaya ukiona watu, ukiwabariki, wanafanya, wanafanya. So tukasema, si utukumbuke na sisi.
Oh, yes.
Tukumbuke, si hatuko kama wengine.
Hivyo. Na nakwambia, kuambia Mungu hivyo.
Yes.
Mtu wa kwanza ni mimi. Sasa ni mimi nilipata hako kagari. Tukaacha kuwa tunaenda mguu. Mungu akatupatia kagari kake.
Yes.
Tuwe tunakaa nako. Baadaye si Kinyua, si unamjua?
Yeah.
Kinyua saa hii ni mbarikiwa sana, sana, sana. Mungu amemsaidia katika mambo ya real estate.
Huyo jamaa.
Sasa sio mtu mdogo tena.
That's a story for another day.
Sio mdogo tena.
Ona kazi ya Mungu.
Akilipia, kama angelipia advert hapa, tungetaja kampuni.
Tungetaja, sasa hakulipia.
Lakini sasa ndio Kinyua ujue sasa ulete advert, hatutataja kampuni. Si ndio? Lakini ni muuzaji wa mashamba ambaye anajulikana, supporter mkubwa wetu katika huduma ya MBCI na mambo kama hayo.
Kabisa.
Asante. Kuna jina yenye nimesikia akitaja, Kanyamo. Inamaanisha nini?
Very nice question.
Nimesikia hiyo jina, nimejiuliza.
Very nice question. Lakini haiko kwa maandiko.
Yeah.
Hiyo kitu umeuliza haiko kwa maandiko. Mimi nilikuwa napenda sana chang'aa, chang'aa. Yes. Na Majengo ilikuwa mahali pangu. Kule Majengo Nairobi. Na kama wewe ni polisi walikuwa wanakuja kushika watu wenye wanauza chang'aa. Kwa hivyo lazima ungekuwa na jina lako special yenye sasa Mama Pima atajua ni wewe.
Yes. So mimi yangu ilikuwa Wakanyamu. Wakanyamu ni jina lingine. My father anaitwa Thiga. Thiga ukichange inakuja Gathi. Yaani Thiga Gathi.
Gathi.
Oh.
Yeah. So Gathi wakauliza ni nini hiyo inaweza kuwa inaitwa Gathi. Wakasema ni Kanyamu Gathi. Mpaka wakaanza kumuita Kanyamu Gathi. Na hiyo ni mbaya. Babangu alikuwa anakasirika sana. So Kanyamu Gathi. So baadaye wakamuita my father Kanyamu. So mimi nikiwa kwa pombe najiita Wakanyamu. Naitwa Wakanyamu. Naitwa, so hiyo na ikashika Wakanyamu, Wakanyamu kila mahali. Wakanyamu, hata ukija mahali useme Wakanyamu, nikibisha kwa Mama Pima, fungua.
Wakanyamu yuko hapa.
Yes, Wakanyamu, napewa bio bio kama nimesimama. Na meza, alafu nafanya hivyo. Sijui kwa nini mtu akikunywa hiyo pombe alikuwa anafanya hivyo. Nakumbuka siku moja nimekunywa hiyo kitu. Na nikachanganya na bangi. Na pombe ingine inaitwa Nyang'ande.
Ati Nyang'andi?
Kule nini? Polisi akaja akabisha. Akaingia. Mimi niko mlevi na niko na bangi. Sasa nikaona ni polisi ameingia. Nimemwangalia hivyo. Akauliza, nauliza kwa hii nyumba yote, nani mwanaume?
Hiyo nauliza hivyo.
Ni polisi wameuliza, nani mwanaume hapa ajaribu aongee. Watu wote wakanyamaza. Bangi haina adabu. Iliniuliza, "He, Wakidi, hata wewe hujatahiri, wewe na wewe okay." He, nikasema siwezi, na nikafikiria, nikaona hapana. Nikaangalia wasisa. Mimi ni mwanaume. Sikujua venye kuliendelea kutoka hapo, nilijipata kama nimetupwa mahali asubuhi kando ya barabara, kama nimeng'olewa rasta za
Bangi nikwambia, ai.
Wewe.
Ndivyo inasema muoga.
Ai.
Yaani venye unaweza kuwa wewe unaogopa.
Mimi ni mwanaume.
Niliangalia ofisa hivi. Huh? Huh? Mimi ni mwanaume. Nakwambia nilisikia tu kofi moja. Hivyo vingine vyote sikumbukangi. Nilikuwa mahali watu wanajua kule Eastleigh, kuna mahali kulikuwa kunaitwa Hideaway. Na Nyang'andi huko.
Yeah.
So, hakuna.
Hey, maisha yako ni ushuhuda. Na vile ambavyo umefika mpaka pale ambapo umefika.
Yeah.
Watu wamekuwa wakisema sijabadilika. Watu walisema hivyo. Nakumbuka kuna mtu mmoja alienda akasema, "Chunga huyo mtu."
Yes.
Kuna vitu hatuwezi kusema hapa kwa mtandao, kwa live.
Yes.
Mimi kuna vitu zenye nilifanya. Sijawahi kuua, maana watu wanaweza kuanza kuua.
Wanafikiri, yeah.
Sijawahi kufanya hivi. Lakini na sijawahi, sikuwa na zile dhambi za kulala na wanawake ama kushikana, kurape.
No.
Sikuwa na hizo tamaa. Lakini kuna mambo ambayo zenye nilifanya na kuongoza watu, zenye siwezi kusema saa hizi kwa maana sitaki makesi mingi.
Yes.
Lakini kule kwetu nyumbani, nakumbuka mara ya mwisho kutoka huko nilifukuzwa. Nilikuwa natafutwa sababu ya kitu nilikuwa nimeongoza katika nini fulani, mazishi fulani ilikuwa sasa kitu moja mbaya, mazishi fulani ambayo ilifanyika, ati sasa tuko kwa, unaona venye kaburi huchimbwa? Venye kaburi huchimbwa, tumechimba kaburi. Hiyo ndio kitu yenye ilikuwa mbaya ya kuogofya sana yenye tulifanya ambayo haikuwa mzuri. Tunachimba kaburi. Baada ya kuchimba kaburi, tunakula sasa. Kuna venye watu hukula chakula huko kwa kando ya kaburi. Wakingojea wale wamechimba kaburi. Kwetu inakuanga hivyo, mchana mchana inachimbangwa asubuhi. So tukiwa huku kando kando, mwenye alikuwa anazikwa akaletwa, alikuwa amejengewa kando, sababu nyumba yake alikuwa ni kama sijui hakuwa na watu wengi wao.
Alright.
So wakati mwili umeletwa kutoka mochari, tunagojea pasta sasa ndio waje wa mazishi, wakivalishe nguo, wavae, wako kule juu kama wanavaa nguo. Sasa bangi kaniambia, "Mmemaliza kuchimba kaburi?" Si nikasema, "Ni kweli." Sasa kama mmemaliza, mnataka sasa kutoka hapa kwenda, maana watu walikuwa wanaenda wanaoga, ndio sasa waje jioni warushe mchanga. Bangi kanionyesha ni ujinga sana hiyo.
Ikaniambia, badala ya hiyo, ambia watu, badala ya kuteremka alafu waoge, alafu tena warudi, si ukusanye hao watu mwili warudishe kwa kaburi. Alafu baadaye hizo vitu zingine watu wakija mazishi watakuja kama mumewasaidia kazi, badala ya wasinde wakiteremsha, si muwasaidie tu hiyo kazi, muzike, nyinyi muende muoge, muje sasa mazishi mkiwa kazi yote mmefanya.
Mkaoge.
Wale tulikuwa nao walikuwa bado wanavuta. Nikawaambia, wote wakasema, "Na ni kweli tunafanyaga kazi mara mbili, kwa nini?" Unajua tulirudisha mwili sisi na nyimbo zetu.
So mkachukua jeneza na maiti ndani?
Yes.
Na mkazika?
Tukateremsha vizuri, tukiimba nyimbo zingine sitataja hapa. Tuliimba nyimbo, tuliimba moja yenye inaimbwa siku hizi ya nini, sitaimba. Tukateremsha, alafu sasa tukazika vizuri, tukaenda sisi tunafikiri ni kila kitu iko sawa kuoga.
So watu
Sawa, baadaye tunaona tukiwa mahali, wakisema, "Ka ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria," sasa ni wakiteremka na vitabu ya kwenda kuzika. Na ũrĩa gũtariĩ rĩu, ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe. Tene na tene, amen. Wakifika wakapata stool mbili kama zimesimama.
Ni mlishazika, mmemalizana na hiyo story.
Hatuwezi kusema venye iliendelea kutoka hapo.
Mwelekezi.
Nisamehe, Mungu tu anisamehe.
We. Tumalizie hapo. Nafikiri sijui mwelekezi ananiambia hivyo ama ananiambia vipi. Najaribu kusikiza, labda utaweza kunielekeza hapo. Now, umetoa wimbo mwingine mpya hivi karibuni?
Nimetoa nyimbo, huwa ninatoa kwa wingi. Kunazo ziko kwa my YouTube channel zenye hatujatoa video.
Oh.
Tutatoa tu.
Yes.
Na kuna nyingine kama hizi zenye nimekuwa nikitangaza Skiza.
Yes.
Kunazo zimekuwa zikirun kwa TV ya MBCI. Wimbo ambao umeandikwa na my beautiful wife Annie Njambi. Akiandika nyimbo ananipea ninaimba. Wimbo huo ndo ameandika.
Nice.
So akinipea tunaangalia, tunatengeneza, unasema, "Ũguo nĩguo wĩkaga." Baada ya Ti Tũhũ kupendeka, tuliandika wimbo huo, ati "Hivyo ndivyo we Mungu hufanya."
Unaenda aje? Hebu imba chorus peke yake.
Ũguo nĩguo wĩkaga kũrathima andũ aku, tũraire na ruo rũingĩ, mĩnyamaro na kĩeha, Ngai nĩ watũrokera. Inaimbwa tu hivyo.
Kuna wimbo ambao umeimba nafikiri juzi lakini hujatoa video.
Yes.
Toria Ngai.
Yes, very powerful song.
That's a very powerful. Can you do the chorus?
Inasema, "Toria Ngai, toria Ngai wataraga maita marĩa Hana ambataga kũrĩrĩra Shilo. Noria Ngai, Ngai wataraga mĩaka ĩrĩa Jakubu atũraga arĩraga ũkombo-inĩ, noguo Ngai ũtũraga ũtaraga maithori ma ithuĩ tũtũragia ĩ magongona gwaku. Noguo Ngai, noguo Ngai ũtaraga maithori ma ithuĩ tũtũragia ĩ magongona gwaku."
Hebu interpretie huo mtazamaji mwenye hasikii hiyo lugha ndivyo.
Itabidi.
That's a very powerful song.
Kama vile Mungu, kama vile ulikuwa unahesabu, kama vile Mungu ulikuwa unahesabu siku ambazo Hana alikuwa anapanda Shilo. Na kama vile Mungu ulihesabu miaka. Unajua maandiko inasema ya Daniel alisema, alijua kwamba wakati umeisha, umeisha wa kuishi katika utumwa, alipohesabu akaona kumbe siku zimeisha.
Yes.
Kwa hivyo ni kumaanisha Mungu alikuwa na hesabu. Akahesabu kama vile Mungu alihesabu hizo miaka, ndivyo Mungu hata saa hii anahesabu wale watu bado wanatoa dhabihu mbele zake Bwana.
Yeah.
Sio unaenda siku, nini, prayer festival ya kwanza, unafunga, unaomba, ya pili unaomba tu, kuna msimu kama huu ambao Tuna wakati wa kupeana vitu vyetu, hata kwa sababu ya kujenga nyumba ya Bwana. We unatoa tu kanisani mwenu, we unapeana tu, una give to the servants of God katika huduma. Ndio hiyo inaitwa magongona. Magongona ni kusema Dhabihu.
Dhabihu.
Unatoa dhabihu baada ya nyingine, dhabihu baada ya nyingine. Kumbe kuna Mungu huhesabu, haianguki chini. Kuna Mungu mbinguni anahesabu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Zikifika mahali zinafaa, hata we useme sitaki baraka, lazima zitakuja.
Hallelujah.
Na Mungu hawezi kuacha. Mungu hawezi kuambia watu wamtafute bure. Mungu sio mwanadamu. Hata hapo ninasema Mungu, na Mungu haonge.
Na hadanganyani.
My pastor anasemaga, "Njeru, Mungu haongeangi tu ndio sasa mdomo yake iongee." Mungu akisema, "Ks, ks, ks," Mungu akisema hivyo, hiyo inafanya kazi. Mungu hawezi kuongea. Kama alisema nitakubariki, hakuongea tu.
Utabarikiwa.
Hawezi Hapana.
Si PR alikuwa anafanya.
Mungu ha-encourage watu ati sasa, ati word of encouragement. Mungu hananga hiyo ati word of encouragement. Mungu anasema hivyo ndivyo inakuwa.
Nitakubariki na anakubariki.
Sio kukuencourage. Wacha Hapana.
Ati kukupea psych.
Ukisoma Bible, sio, Bible is not encouraging you. Inakuambia kenye kitakuwa.
The reality.
Yes. Sio ati kukutia moyo ati uendelee. Ni hivyo.
Ati anakuambia morale, Morale.
Motivation.
Hapana. Mungu hawana hiyo, haongeagi ati sasa ni motivational speaker.
No.
Sasa aongee sasa. Hapana.
What he says is the reality.
Yes.
And that is what will happen.
Yes, ndio hiyo ninasema, na tondu twaragia Ngai ũgandũre kanua, nĩkĩo tũtũragia ĩ magongona gwaku. Ũrĩa weranĩire Ngai ũrĩ mwĩhokeku, nĩkĩo tũtũragia ĩ magongona gwaku. Acha tutoe tu hizo madhabihu.
That's a great song.
Hazitapotea.
So utoe video ya huo wimbo.
Tunangojea.
Nitatoa, ninaamini Mungu, nitatoa.
Mungu ataleta hiyo njia kwa sababu it's a very powerful song.
Very.
Itatoka.
Sasa kwa mtu ambaye anaweza taka kuongea na wewe na kuwasiliana na wewe, unaweza patikana aje? Na utupee mpaka social media handles, YouTube, zote hizo.
YouTube, Facebook.
Zote ukisearch uandike caps, Njeru Thiga Official. Twitter nimerudi, nimeingia huko siku hizi, sikuwa nimeingia, nimeambiwa niingie. Najaribu kufundishwa na watoto.
Okay.
Instagram sasa hizo tu. Lakini YouTube enda huko hata saa hii. Naambianga wale watu wanatutizama, hatuna vitu za kuuza, lakini ukitazama nyimbo zetu kwa YouTube, uweke tu icheze tu na usiskip hiyo ads, ugoje kama ina ni kitu mzuri atazama. Ikileta ads mbaya utaniambia, nitasema itolewe. So unaacha iendelee. YouTube ndio tu kitu kenye naweza kuambia we enda click subscribe kwa YouTube yangu Njeru Thiga Official. Then namba yangu ya simu, mimi huchukua simu ndio hii. Kwa hivyo saa hii sitachukua.
Kwa kweli.
Yes, na nakuanga strict kitu ndogo ndogo. Kwa hivyo piga baada ya hapa. Nikikupea namba, ukipiga saa hizi, nitaona wewe sio mtu serious. Lakini ukipiga baadaye, unicall, uniambie venye una, na sana sana message. Message ndio mimi huangalia sana.
Ni rahisi.
Simu naweza kosa kushika. Nipigie tu simu, lakini wakati inalia ufinye 11.
Okay.
Ikilia tu ndururu, wakati inalia kama inaimba wimbo, tiu, tiu. 0725.
0725.
322.
322.
726.
726. Anza tena.
0725.
0725.
322.
322.
726.
726.
Sikuwasimulia mpaka venye tulienda China, ni huyo nilikuwa nimepeleka China. Nilienda na yeye China, nikamwambia, "Ninajua China sana mimi, usicheze na mimi." Baada ya kufika huko tulipotea siku 4. Hizo mambo tutaongea baadaye. Mtu mwingine amekuja akaanza kuimba hapo ati, "Ulichukua namba yangu ukaifanya namba busy, na mimi nasema Mungu anakuona. Wewe sio boyfriend yangu tena, wewe nishindwe." Si hatuwezi kurekodi kama hiyo. Wimbo unasifu Mungu. Watu hukuja, mimi huona waimbaji. Mimi nimefukuza waimbaji kwa studio zetu. Haturekodi hizo. Hapana. Ama video, mtu anakuja anataka tu shoot video yake. Alafu wimbo wenye anaimba ni wimbo amekuja kulipisha.
Anaongelesha mtu. Na mimi ningeshauri.
Wako na beef, anakuja
Wanajibishana hapo sasa.
Yes. Na wacha nisaidie waimbaji. Unaona wimbo wowote unaongea kuhusu ukuu wa Mungu, unapendwa na watu. Mungu anajipenda sana. Anajipenda. So ukiimba wimbo, kuja na wimbo unasema ukuu wa Mungu, ama maybe ushuhuda wako kwenye Mungu amekutoa.
Enda na hiyo line.
Lakini si kuja
kusema mambo ati nilienda siku moja kwa harusi, nikaona hamunipendi, nikaona hamunipendi, mlikuwa mnaniangalia vibaya, na mimi nikasema Mungu wangu anawaona. Sasa nyimbo kama hizo hata ukirekodi hakuna mahali zinaenda. Kama mzee mmoja alikuwa anaitwa Kamiti, alisema sitaenda mahali, nione sasa niko kwa TV, nione sasa niko kwa TV. Haiwezi enda mahali. Fanya vitu vinainua Mungu.
Tumalizie hapo. Njeru Thiga, mwimbaji wa nyimbo za Injili.